J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana, leo ni siku nyingine nimekutana na Dosa hapa, mwanachama shabiki wa Young Africans. Mapema sana kabla ya kuelekea Benjamin Mkapa, nimepita hapa town kuja kupiga naye story. Dosa, mambo vipi?
Aisee, safi kwema.
Shwari kabisa, mimi niko poa, na leo bwana ni siku nzuri kwa sababu timu yetu ya taifa inaenda kutupa karata yake nyingine, mchezo wa maamuzi kufuzu AFCON 2025. Walau kwa uchache tusikie maneno ya Dosa.
Aisee, ni kushukuru sana. Leo Tanzania dhidi ya Guinea. Mechi ngumu sana. Mechi ngumu hii sio kwa Tanzania wala sio kwa Guinea. Kwa kila mmoja wapo mechi ngumu sana. Moja ya kuwa ni mechi ngumu kwa sababu ni mechi ya mwisho na ni mechi ambayo kila timu inahitaji maamuzi. Kwa hiyo nafikiri technical staff za kila timu itakuwa zimeiandaa timu yao. Ila kiupande wetu sisi tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Sana. Tusio wanafiki. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Moja ya kazi ambayo sisi kama Watanzania kupitia wachezaji wetu tunatakiwa kuzifanya, watu wanasema 2 in 1. 2 in 1. Yaani tukabe alafu tushambulie. Tukabe alafu tufanyaje? Wale wenzetu wanaweza wakaingia tu kwamba sisi tukabe dakika 90 na bado wakafuzu kwenda Morocco 25.
Alama moja kwa muhimu.
Imetosha kabisa kuwapeleka Morocco. Sisi tunahitajika tukabe alafu tunahitajika tushambulie. Je, tunao wachezaji hao? Je, tunayo timu hiyo? Je, tunayo technical staff ya kwenda tukuhakikisha sisi kama Watanzania hiyo timu tunayo? Leo tutapata majibu. Leo tutapata nini? Lakini lazima tuambie Watanzania, mechi hii kupitia shirikisho, kupitia wizara wamefanya kazi kubwa sana. Wamehakikisha kila sehemu kwa upande wao wamefanya kazi kwa 100%. Kilichobaki sisi kama Watanzania, nikimaanisha mashabiki, nikimaanisha wananchi, jukumu letu ni moja, kwenda kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kwenda kuishangilia timu yetu kuanzia dakika mwanzo mpaka dakika 90.
Inaweza kuongeza morali ya kupata ushindi.
100%. Hatuamini kwamba sisi mashabiki ndio tunaweza tukafunga magoli, lakini naamini kelele zetu, ushangiliaji wetu utakwenda kuwapa nguvu mashujaa wetu 11 ndani ya dimba.
Sawa, Dosa, turudi Young Africans ambapo kumefanya kunitafute zaidi. Mara ya mwisho tuliongea vitu vingi sana Dosa, na kama ulikuwa ukishabiri hivi kile ambacho kinachoenda kutokea Young Africans. Hatimaye mara mwisho tunapiga story, mimi point yangu kubwa ni kusema kwamba Miguel Gamondi yupo Yanga, lakini kwamba wewe au kuiweka 100% na ndio kitu ambacho kimetokea. Gamondi ameondoka Young Africans. Nadhani baada ya kufanya interview siku ya pili tu iko kitu ambacho ndio kikatokea. Kwako Dosa, benchi la ufundi nini ambacho unakiona, ikiwa pia Moalin tumeona ameongezeka nafasi ile ile ambayo ilikuwa ikisemekana?
Da, hatari sana. Swala la Gamondi tumeshalizungumza muda mrefu sana. Nafikiri sio muda tena kulizungumza. Lakini mara mwisho nazungumza na wewe nikakwambia Gamondi ana 80% za kuondoka kwenye klabu ya Yanga. Kuna mambo tulikuwa tunayafahamu kabla ya wenyewe hawajaweka wazi. Na ndio jambo hilo limekwenda kutokea. Sababu za Gamondi kuondoka ziko nyingi. Tukianza kuzielezea hapa tutateki muda mrefu sana. Lakini naamini viongozi wamefanya kazi kubwa sana. Naamini viongozi wamefanya jambo la kibusara sana kumuondoa Gamondi. Pia viongozi wamekwenda mbali zaidi, wamekwenda kumleta kocha mwingine. Kelele zipo nyingi sana kwa mashabiki wetu. Vipi kuhusu kocha aliyokuja? Mtazamo wenu ukoje? Kiukweli statistic ya mwalimu haimruhusu sana. Yaani haipendezi sana kwenye macho ya watu. Lakini lazima niseme kwamba haiwi mwisho mpaka iishe. Au haishi mpaka iwe mwisho. Tumwache mwalimu akafanya kazi yake. Naamini ana mchezo mmoja mgumu sana mbele yake. Mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Al Hilal. Hawa Al Hilal tuna historia nao mbaya. Moja, walikuja akatutoa sare hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kama sikosea walikwenda kutufunga goli moja kule kwao. Mapema kabisa, nafikiri mistake kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Wakatutoa kwenye mashindano tukaangukia shirikisho, na kututoa kwao wao ndio kumetupeleka sisi mpaka finali ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kila mtu ataweza kuzungumza la kwake, lakini binafsi naona utakuwa ni mchezo mgumu na ni mchezo kwa ushindani sana. Na huu mchezo lazima tuambie mashabiki wetu, lazima tuambie wanachama wetu, hakuna kitu chochote sisi cha kufanya kama sisi kwenda uwanjani kuiangalia timu yetu, kama sisi kwenda uwanjani kuishangilia timu yetu. Technical staff yote ni mpya. Kwa hiyo litakalotokea lazima tuiunge mkono timu yetu. Isifikie wakati sasa tukaanza kutupiana mishare, nani anafaa nani hafai, kwa nini ilikuwaje, kwa nini ilikuwaje. Kwa hiyo mimi niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yangu, twendeni uwanjani tarehe 26 Mwenyezi Mungu akijalia. Na kwa bahati nzuri afisa habari ameshaweka wazi viingilio. Kiingilio chetu sisi watoto mama ntilie shilingi ngapi? 3000. Mimi mwenyewe binafsi nitakuwepo kwenye kiingilio cha shilingi 3000, maana ndo nafasi yangu na ndio uwezo wangu. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, tunakwenda kwenye mchezo mkubwa, mchezo ambao kipekee tunahitajika kushinda au angalau tupate sare ndani ya debi ya Benjamin Mkapa, ambao utatupelekea sisi kuanza vyema kampeni zetu. Naamini matokeo yako matatu, kuna kufungwa, kuna kusare na kuna kushinda. Ila sisi matarajio yetu ni kufungwa. Tukikosa kufungwa basi tupate angalau.
Yes, Dosa, turudi kwa wachezaji. Kuna wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ndani ya kikosi cha Young Africans kuanza. Unaona kama fursa baada ya kuja mwalimu mpya kwamba yeye ataanza na jicho lake kuangalia kila talent ambayo iko ndani ya Yanga na labda wao kupata nafasi.
Kazi ya mwalimu hiyo. Hiyo ni kazi ya mwalimu. Mimi siwezi nikizungumza sana. Lakini naamini wachezaji wote waliokuwa kwenye klabu ya Yanga wamedeserve kucheza Yanga. Kwa hiyo swala la nani atacheza, nani ataanza, tumwachie mwalimu mwenyewe. Lakini lazima tukiri wazi. Mwalimu Gamondi alikuwa na changamoto sana na baadhi ya wachezaji. Tulikuwa tunaona mchezaji kama Shomari Kibwana, tulikuwa tunaona mchezaji kama kina Jean Baleke, tulikuwa tunaona wachezaji kama kina Abubakar Salum Shwaboy, kina wapo wengi. Walikuwa wote hawapati nafasi ya kutosha kucheza timu yao. Ila naamini mwalimu aliyokuja atakuja na mipango yake mipya. Hatujamuona akiwa katika approach ya timu. Ila siwezi kuzungumza sana hili. Baada ya mchezo ambao tunakwenda kucheza ligi ya Champions League na michezo miwili ya ligi, haya maswali yote Babu Ali mimi nitakuja nitakujibu. Mwalimu amefaulu au mwalimu amefeli katika kuchagua wachezaji.
Ina maana hapo michezo mitatu.
Yep, michezo mitatu, mmoja wa CAF Champions League, miwili wa ligi kuu ligi NBC. Hapa tutafanya tathmini ya mwalimu katika michezo mitatu. Je, ni mwalimu atakayetuvusha katika nchi ya ahadi au je ni mwalimu ambaye amekuja tu kuziba pengo la mwalimu Gamondi? Kwa sababu walimu waweza wakatofautiana. Kuna mwalimu anakuja kwa ajili ya kuja kuendeleza mwenzake alipoishia, lakini kuna walimu amekuja kuziba nafasi ya mtu aliyeondoka. Kwa hiyo jambo hili tutakuja kulizungumza baada ya hizi mechi tatu ambazo nimekutajia. Kwa sasa si muhimu sana kulizungumzia hilo.
Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Gamondi hajaagwa Young Africans vile ambavyo ipasavyo. Kuna baadhi ya vitu kavifanya muda mrefu Young Africans havijatokea. Mfano kuipeleka Young Africans hatua ya makundi mpaka pia robo finali, kumfunga Simba goli 5, lakini ameondoka akiwa anasononeka, yani kama kuna heshima yake hajapewa hivi.
Lazima nikiri mambo ambayo amefanya mwalimu Gamondi, mambo makubwa sana. Moja ni kutupeleka katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pili, kutupeleka robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tatu ni kumfunga Simba goli 5. Lakini pia amemfunga Simba mara 4 mfululizo. Siamini kama pana kocha mwingine ambaye amefanya mambo haya. Kuhusu swala la kuagwa, waambie hawa waliozungumza kama itakuwa ni watani na wakumbusha. Duniani kuna kocha anaitwa Zinedine Zidane Yazidu Zizou, kocha kutoka Real Madrid, back to back mara tatu UEFA Champions League, lakini mpaka leo Madrid hawajamuaga. Kwa hiyo haya mambo yapo tu kwenye situation kama hizo, ila tunatambua ubora wa Gamondi, tunatambua ubora wa mchango wa Gamondi, na pia tunaamini sisi kama mashabiki, naamini uongozi wa klabu ya Yanga, Yanga yenyewe kiujumla, naamini hawatomsahau mwalimu Gamondi kwa mambo yote alokuja kuyafanya kwenye timu yetu na kwenye nchi yetu kiujumla. Mengine anazungumza tukiziada ya kiutashi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.